Naitwa Tibusi Ulaya. Majira ya saa 4 maaskari waliingia nyumbani na nilikuwa nimetoka nimeenda kuwatazama wakachanga, maana mama mkwe wangu alikuwa amejifungua. Walivyofika wakavunja milango yote mitatu. Walivyovunja milango yote mitatu, alikuwemo binti ndani. Alivyokuwemo binti ndani, wakamwambia toka, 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 toka. Binti wakamtoa wakamwambia tangulia kwenye gari ukapande kwenye gari. Yule binti akatangulia barabarani. Wao wakageuka wakaingia ndani wakaanza kusachi. Wamesachi, wakasachi, wakaona hakuna kitu cha kuchukua. Lakini walichokifanya pale wakarudia kuvunja mlango tena wa tatu, maana milango yote mitatu imevunjwa, wakamalizia mlango uliokuwa umebaki na wakaondoka, wakaendelea safari yao kwa jirani yangu. Ni mama mjane, naishi na watoto wangu peke yangu, nalea peke yangu, lakini nafuatwa na maaskari kuvunja mlango. Sijui nilichokosea ni nini. Hivi wenyekiti wa serikali ya mitaa au ukitongoji, wenye viti wa vitongoji wana mshahara milioni ngapi? Na hata mtu kung'ang'ania madaraka mpaka kufikia muda huu kutuleteleza na watu wajane tusiojua kitu chochote tunaoishi peke yetu.
Naitwa Mary Dismas, ni mkazi wa Sumbawanga, ninayetoka kuuza biashara Sumbawanga, ila sasa hivi nauzia musu nani kijiji cha Ntalamila. Yaani kifupi nimeolewa Ntalamila na ufanya biashara. Ina maana uhalifu umetokea hapa Ntalamila. Yaani walipokuja usiku, tulikuwa tumefunga mlango ndio tunataka kulala. Umeona? Fungueni, tukashindwa kufungua, wakawa wamepushwa mlango wa uani ukadondoka chini. Wakaja humu, hapa palikuwa pamefunga. Umeona? Katika kufungwa wakasukuma huu mlango. Ukawa umefanya nini? Umeanguka chini. Walipoingia humu ndani wakaangalia ni magunia. Wakaingia hadi chumbani, wakakuta hamna mtu. Wakatoka. Wakaja. Hapa hii ni choo tushafunga hii. Tukaambia hii ni choo, hamna mtu tuliyemficha humu. Wakasema hapana, leta ufunguo. Nikasema funguo sina, mume wangu ashasafiri. Wakakataa. Wakapiga tena, wakaingia humu. Wakakuta ni choo. Wakaondoka. Umeona? Walipokuta ni choo, wakasema njoo ndani. Wakaingia humu ndani. Nilikuwa chumbani kwa sijafunga na nimetoka kwenye biashara zangu samaki, mimi ni muuza samaki. Wakaingia humu ndani. Humu ndani wameingia mpaka huku ninakomwagaga samaki. Wakakuta hamna mtu. Umeona? Nikamwambia jamani, huku ni chumbani na kwenyewe mnaingia. Akasema huku hatujali si kokote. Wakaingia mpaka chumbani. Walipoingia chumbani, chumbani kuna choo. Wakafungua. Chumbani nilikuwa nimebaki nimeweka pesa ambazo nimetoka kuuza sokoni na kulangulisha samaki. Kwenye 150,000 pamoja na za duka, nina kibanda hapa cha dukani. Hizo pesa wakazikuta hapo kitandani pamoja na simu wakabeba. Mimi sikujua kama wamebeba hivyo vitu. Baada ya kuona wametushikia sana mafimbo yao hayo na kututishia, walitoka kuzunguka nyumba ya jirani. Narudi ndani nakuta hivyo vitu hamna.
Majira ya saa 2 basi nilivunjiwa nyumba na jeshi la polisi. Baada ya kuvunjiwa nyumba wakaingia. Baada ya kuingia, nilivyotoka nikaanza kupigwa kichapo. Baada ya kupigwa kichapo nikakimbizwa mchaka mchaka. Baada ya kufika barabarani wakaniambia piga magoti. Baada ya kupiga magoti wakaniambia tena kimbia, nikawa napigwa bakola. Baada ya kupigwa hizo fimbo za kutosha, nikaenda wakati narukia kwenye gari napo napigwa. Baadaye hatua iliendelea zoezi la msako wa kuendelea kukamata kamata watu. Baada ya mimi kutulia, zoezi hilo liliendelea kwao mpaka tuliposafirishwa, na baada ya kusafirishwa tukapelekwa polisi huko Sumbawanga. Tumeenda tukalala usiku. Baada ya kulala usiku kuamkia alfajiri majira ya saa 1 kasoro ndipo tulipowekewa mzamana.
Sababu za kupigwa ni zipi? Kuja kukamatwa.
Sababu za, sababu za kupigwa ni kwa ajili ya furugu, changamoto za siasa, yaani Chama tangia mfumuko wa siasa ulivyoanza mpaka wa kuchagua kiongozi, ina maana kiongozi mpaka sasa uongozi ulishafanyika wa kuchagua, lakini imeonekana kwamba uongozi imeshindikana namna ya kumtangaza kiongozi ambaye alishinda, na mpaka imetokea kuwa changamoto ya watu kuanza kupigwa pigwa.
Mimi kwa jina ninaitwa Aimea Mwandaliwa. Walikuja kuvunja mlango nilikuwa ndani. Nilipokuwa ndani wakaniambia hivi, toka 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 uondoke. Nilipotoka nje wakasema mume wako yuko wapi? Nikasema mume wangu hayupo, amesafiri. Alisafiri lini? Nikawaambia. Wakaingia ndani ni kuvunja vunja TV, kuvunja vunja redio.
Naitwa Lusula Felisa Ulaya.
Nini kimefanyika?
Waling'oa mlango wakabomoa na madirisha, afu wakabonda majaba matatu, afu na sahani za udongo 10, afu na tundoo tudogo tutatu na dishi kubwa moja na dishi jingine moja, afu na miparachichi wakakatakata, afu na nguo zote wakamwaga chumbani na dirisha wakabomoa.